Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine kabisa tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification ili kuweka kabisa karibu na habari zetu kutoka hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, basi huu ni wasaa mwingine kabisa. Nipende kukuomba uniazime macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale tu ambayo tumekuandalia kupitia dawati letu la michezo la Talent Sport. Na moja kwa moja tunaambiwa Bernardo Morrison asimulia namna alivyofuatwa na Simba kabla mchezo wao wa Machi 8. Ni kwamba mshambuliaji nyota wa Yanga Bernardo Morrison amekiri mwenyewe kwa mara ya kwanza kwamba kulikuwa na mazungumzo kwa ajili ya kujiunga na Simba. Morrison amepiga story na Talent Sport na kusema kuwa Simba walimfuata tayari akiwa na mkataba na Yanga wakitaka ajiunge nao, na mazungumzo kwa asilimia kubwa yalifanywa na wakala wake. Raia huyo wa Ghana ambaye tangu ametua nchini ameifungia Yanga mabao matatu, amesema Simba walitumia nafasi ya kumshawishi kujiunga nao baada ya kugundua ana mkataba wa miezi 6 tu na klabu hiyo anayoitumikia, lakini pia anayoitumia ama inayotumia rangi ya njano na kijani. Hii ilikuwa ni baada ya kucheza mechi chache na Yanga. Simba nao wakaonekana kuvutiwa na kiungo mshambuliaji huyo wa zamani wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini na AS Vita ya DR Congo, moja ya klabu kongwe na kubwa barani Afrika. Anasema ni kawaida kwa klabu yoyote kutaka kumsajili mchezaji wanayemuona ni mzuri uwanjani, hivyo niliona kawaida wao kuja kwangu, anasema Morrison katika mahojiano na Talent Sport. Simba walitumia nafasi ya mimi kuwa nina mkataba wa miezi 6 na Yanga. Wanajua kisheria hii inaruhusiwa na walianza mapema kidogo kunifuata tofauti na wengi walivyodhani. Aliweza kuongezea. Lakini Morrison anasema Simba walianza kumfuata mapema hata kabla ya mechi ya watani wa jadi, wakitaka baada ya miezi 6 ya Yanga mara moja aanze kazi Msimbazi. Simba walianza kunifuatilia hata kabla, anasema Simba walianza kunifuatilia hata kabla ya mchezo wetu dhidi ya Kariakoo Derby. Walijaribu kunishawishi kujiunga nao. Mwisho suala hili niliamua kuliacha kwa wakala wangu kwa kuwa ndiye kazi yake, naye akaendelea kufanya mawasiliano nao Simba, lakini mwisho kama unavyoona nimeamua kubaki Yanga na kuendelea na kazi. Kwa mchezo uliochezwa Machi 8, Simba ilikubali kichapo cha bao 1-0 ambalo lilifungwa na Morrison mwenyewe. Tayari Morrison amesaini mkataba wa miaka 2 na Yanga, na kwanza amekuwa akitumia muda wake mwingi kufanya mazoezi binafsi nyumbani pamoja na ndugu zake, ikiwa ni kutokana na vita dhidi ya ugonjwa wa corona ambao unashambulia dunia kwa sasa namna hiyo. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, inaambiwa ishu ya Makame kuikana Yanga ipo namna hii. Abdulaziz Makame, kiungo wa Yanga, ameeleza kuwa amekana kwamba yeye sio mchezaji wa Yanga bali ni wa Maji Maji kutokana na sauti inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuenea akisikika akiongea hivyo. Kwenye sauti hiyo inayosadikiwa kuwa ni ya Makame inaeleza kuwa chanzo kikubwa cha kukana kuwa yeye sio mchezaji wa Yanga ni kutohusishwa kwenye mgao wa fedha za GSM ambao ni wadhamini wa Yanga kwa sasa. Sauti hiyo imesikika ikizungumza namna hii. Anasema kwa mimi Makame, kama watu wengine hawana namba zangu, mimi Makame, umenifahamu eh? Simwogopi mtu, simhofii mtu. Kama GSM ametoa hela, kama GSM ametoa hela zake gawaneni nyie. Kwa sasa sisi wengine ni wachezaji wa Maji Maji. Sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa, umenifahamu. Hii ni mipango ya Mungu, sisi hatutaki kuharibu hata mara moja nyoyo zetu, tunataka mshinde, na hilo wazo ulilotoa Molinga ni nzuri.
Huyo GSM angekuwa asingewagawia hela namna hii, sie watu wa nyumbani. Hizo hela zikipatikana msinigawie hata kidogo, peaneni wenyewe watu wa Yanga. Alipofuatwa Makame ili aweze kuzungumzia swala hilo kwa njia ya simu hakuweza kupokea na mambo yalikuwa kama hivyo. Sijui kitu gani ambacho kimesababisha bwana. Haya. Hebu naomba nirudie sauti ambayo ameweza kuizungumza. Anasema kwa mimi Makame, kama watu wengine hawana namba zangu, mimi Makame umenifahamu eh? Simuogopi mtu, simuhofi mtu. Kama GSM ametoa hela zake, gawaneni nyie. Kwa sasa sisi wengine ni wachezaji wa majimaji. Sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa, umenifahamu. Hii ni mipango ya Mungu. Sisi hatutaki muharibu hata mara moja nyoyo zenu, tunataka mshinde, na hilo wazo lilotoa Molinga ni zuri. Huyo GSM angekuwa asingewagawia hela namna hii, siye watu wa nyumbani. Hizo hela zikipatikana msinigawie hata kidogo, eh? Peaneni wenyewe watu wa Yanga. Haya bwana, mengine hayo yameibuka kule, sawa. Lakini pia ni kwamba wachezaji Simba waingia anga za Mbelgiji. Haya. Bwana, ni kwamba wachezaji wa Simba wamejikuta wakiingia ndani ya mtego wa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck katika kipindi hiki ambacho ligi kuu imesimamishwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosambazwa na virusi vya corona. Machi 17 mwaka huu serikali ilitangaza kusimamisha shughuli mbalimbali ikiwemo za michezo na ligi kuu bara kusimamishwa kwa siku 30. Baada ya kutokea hivyo, viongozi wa klabu mbalimbali waliwapa mapumziko wachezaji wao, huku makocha wakiacha programu maalum kwa wachezaji ili ligi ikiendelea wawe fiti kwa mapambano. Taarifa kutoka katika benchi la ufundi la Simba zinasema kuwa lina wasiwasi kuna baadhi ya wachezaji wao hawafuati programu za kocha, hivyo wamepanga kuwawekea mtego wakirudi kambini. Anasema unajua, kwanza kufanya mazoezi ni tabia ya mtu binafsi na ni ngumu kujua kama mchezaji anafanya mazoezi au hafanyi. Ili kutambua hilo, wakirudi kambini tutawafanyia vipimo vya utaalam wa mwili tujue kama walikuwa wanafanya mazoezi kulingana na program au la. Aliweza kuongea moja kati ya mtoa taarifa wa pale Msimbazi namna hiyo. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia Nchimbi nyota wa Yanga sepa daa mazima na kuibukia kijijini kuendelea na maisha. Haya, tuangalie habari hii. Bwana, ni kwamba Dita Nchimbi mshambuliaji wa Yanga amesema kuwa kutokana na kuchukua tahadhari ya virusi vya corona ameamua kusepa ndani ya Dar es Salaam na kuibukia kijijini kwao Songea. Nchimbi alijiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo akitokea Polisi Tanzania ambapo alikuwa akicheza kwa mkopo alikopelekwa na mabosi wake wa Azam FC. Kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, ligi kuu Tanzania kama tunavyofahamu imesimamishwa na itarejea baada ya siku 30. Akizungumza na Talent Sport, Nchimbi amesema kuwa ameamua kwenda kijijini ili kutoa somo kuhusu virusi hivyo na kupata muda wa kupumzika. Anasema kwa sasa sipo Dar, nipo zangu Songea huku kijijini kwetu ambapo nimekuwa nikichukua tahadhari ya virusi vya corona pamoja na kutoa elimu kwa familia namna ya kujilinda. Kiukweli hali sio shwari, maana mpaka ligi imesimama, mambo sio ya kuchukulia utani. Ni muhimu kufuata kanuni na utaratibu ambao tumekuwa nao, tuboreshe zaidi, tuuboreshe zaidi, ndivyo aliweza kusema Nchimbi. Ndani ya ligi kuu bara, Nchimbi ana bao 6. Alifunga mawili akiwa na Yanga na alifunga 4 akiwa ndani ya Polisi Tanzania. Namna hiyo. Bwana, pia nikitazama kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, lakini pia anaambiwa nyota wa Atletico Madrid atamani kustaafu kwenye timu yake ya zamani ya Burnley. Nini tena? Aha, sawa. Bwana, ni kwamba nyota wa Atletico Madrid Kieran Trippier amefunguka kuwa anatamani siku akistaafu soka basi atarudi kuchezea timu yake ya zamani ya Burnley City. Beki huyo alijiunga na Atletico majira ya joto mwaka 2019 na ni msimu wake wa kwanza ndani ya klabu hiyo. Trippier amesema kuwa anatamani kustaafu maisha ya soka akiwa ndani ya timu yake ya zamani ambayo alitumikia zamani zaidi. Anasema natamani kustaafu soka langu nikiwa katika klabu yangu ya Burnley. Nataka kucheza kwa kiwango ili ukifika muda wa kuondoka basi Burnley ndio timu sahihi kwangu kumaliza soka langu. Alisumbua sana pale England huyu jamaa huyu mwaka 2013, 12 ilikuwa vizuri sana huyu jamaa. Haya bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kukuweka kabisa karibu na sisi kupata taarifa zetu kwa ukaribu zaidi. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza, turn on notification, subscribe, maisha yaendelea. Vipi? Yes. Basi tukutane kwa wasaa mwingine na kwa heri. Hii ni Talent Online TV, Talent Sport.